Naam. Asante na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, jijini na tarafani Uvira. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, subscribe na share Baraka1 TV. Hiyo itafanya kila ambako tunapokuwa na taarifa saa zote muda wote unaweza kuipata hapo kwa papo. Nataka leo niweze kuzungumziana kuhusiana na hali ambayo sasa hivi iko inaendelea kujionyesha ulimwenguni baada ya Papa Francis wa kanisa la Katoliki kuweza kuwaruhusu makasisi wa kanisa hilo kuweza kuwafungisha ndoa ya jinsia moja. Yaani hii hali ambayo sasa hivi iko inaendelea ya homosexual. Makanisa ya Katolika baada ya agizo hilo inapelekea kwamba mgawanyiko unaweza ukajitokeza ndani ya kanisa hilo, kwa sababu kuna baadhi ya nchi ambazo wao tayari wanapinga mambo kama hayo na hawataki kabisa kusikia hilo swala likisemekana. Na vile vile ni hali ambayo imejitokeza Burundi baada ya rais wa nchi hiyo Evarist Ndayishimiye kugusia hilo swala kwenye mkutano wa hadhara na wananchi na kuwaambia kwamba nchi yake haiko tayari kuweza kufanya vitu kama hivyo, haiko tayari na Mrundi yoyote ambaye atafungisha ndoa ya wanaume wa jinsia moja ama watu wa jinsia moja kuwa pamoja, basi atakipata cha mtema kuni. Na kuweza kufika mbali zaidi ambako alisema kwamba watu kama hao ni watu wa kupigwa mawe. Hii hali inakuwa ni hali tete sana. Sasa hivi mazingira kama haya yanaweza pia yakaleta mtafaruku mkubwa kati ya nchi ya Burundi pamoja na Umoja wa Mataifa, kwa sababu agizo hili ambalo ni la kuwafungisha ndoa ni moja kati ya vipengele ambavyo vipo katika sharti la Umoja wa Mataifa kuweza kuwalinda kila mtu ambaye yuko duniani, na wao pia wanasemekana wana haki yao ya kuishi na wana haki ya kuishi vile ambavyo wanataka. Kwa hiyo mazingira sasa hivi ya Burundi yatakuwa yapo katika hali ya wasiwasi sana. Hili swala linakuwa ni swala ambalo linawagusa Waafrika sana. Hawataki kusikia wanaambiwa kufungisha ndoa ama kuwa na ndoa ya jinsia moja. Hii inakuwa ni hali ya ajabu na hali mbaya sana sana sana. Ndio maana rais wa Burundi Evarist Ndayishimiye yeye kwake amelikataa. Na kwa gisi tuko tunaelekea, inaweza pia ikasababisha baadhi ya nchi ambazo zinafadhili Burundi kuanza tena kutoa misaada yao, kukata misaada yao, kwa sababu wazungu ndio kitu ambacho wao wanatakaga kufanya hicho. Wanataka kile ambacho wao wanataka, pia na Afrika nayo iweze kufanya vile vile, kwa sababu wao kule kwao hii ni swala ambalo liko wazi na limekubalika na wanalifanya. Sasa kama nchi inaanza kutangaza hivi rasmi kutokuwa pamoja na wao, ina maana misaada inaweza ikakatwa tena nchini Burundi na hali ya maisha ikakuwa inaendelea kudorota. Ndio mazingira ambayo mpaka sasa hivi nchi ya Burundi inasimamia. Na Kongo, serikali ya Kongo bado haijatangaza hili swala na haijalizungumzia hili swala, ila baadhi ya makasisi wa Katoliki wao wameanza kulipinga. Itakuwa ni hali tete sana ya kibinadamu, kwa sababu vile ambavyo watu wanatakiwa kuishi haiko ndio jinsi wanaanza ishi sasa hivi. Asante sana kuendelea kututizama. Asante sana kuendelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni B1 TV na mimi ni Rajab Kiza Kabonga.